Jinsi ya kuandaa maombi yako ya scholarships. Unapoomba udhamini wa elimu ya juu, vitu vifuatavyo ni vya msingi sana kuvizingatia ili kuhakikisha kwamba unapata udhamini wa elimu ya juu. Ninagawa vitu hivi katika maeneo makubwa sita. Eneo la kwanza ni kujua ni level gani ya elimu unayotaka kusoma. What level of education do you want to pursue? Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, lini unataka kwenda kuanza kusoma? When do you want to start your studies? Nitakuja kuelezea. Kitu cha tatu, wapi unapotaka kwenda kusoma? Where do you want to go to study? Ukisema ukasome Ulaya ni tofauti na kusema kusoma Marekani, ni tofauti na kusoma Canada. Kuna utofauti wa maeneo na maeneo. Namba 4, which program unataka ukasome nini? Tutakuja kuangalia. Eneo la tano, kwa nini unataka kwenda kusoma hicho kitu unachokitaka kukisoma, hiyo level unataka kwenda kuisoma, hiyo nchi unataka kwenda kusoma. Why? Why that program? Why that country? Why that? Yani all about why. Na mwisho, japo sio WH question, ni how are you going to accomplish? Ni jinsi gani unavyoweza kwenda kutimiza haya yote wewe katika njia ya kuweza kuyaandika sasa na kuyaweka katika mifumo ambayo inatakiwa. Sasa nikianza kwa haraka haraka, what level? Usomaji au uombaji wa kwenda kusoma bachelor degree ni tofauti na kusoma graduate degree. Kwa haraka haraka tu ni kwamba mfano mtu anakuja kusoma bachelor's degree Marekani, kimitihani anatakiwa kufanya mtihani unaitwa ACT na mtihani au unaitwa au kuna mtihani ya lugha na mingineyo, au katika nani kuna mtihani ya mtihani kama ile inaitwa ACT au kuna nani mitihani midogo midogo ni kama vile matriculation, lakini kwa niaba ya undergraduate, SAT, ACT exam. Upande wa graduate programs unatofautiana. Kuna GRE ambayo ni Graduate Record Examination kwa mtu ambaye anasoma graduate programs ambazo sio management programs. Mtu anakuja kusoma masters lakini ambayo inadili na masuala ya management anafanya GMAT, Graduate Management Admission Test. Mtu anakuja kufanya medical anafanya MCAT. Anakuja kufanya law anafanya LSAT. Kwa kuna mitihani, unaona tofauti wa namna ile pale. Kwa lazima ujue unasoma nini. Kuna nchi zingine hazina hivyo vitu. Haya, unavyozungumza una level gani? Mtu anakuja kusoma bachelor, tuje kuangalia kuna baadhi ya nchi ambazo hazizungumzi Kiingereza, ni ngumu sana kupata bachelor programs, scholarships kwa sababu zinafundishwa kwa lugha zao, hawafundishwi kwa Kiingereza. Kwa lazima ujue kama nataka kusoma bachelor degree nitafute nchi ambazo ni English speaking first. Kwa unaona kwamba what level inakufanya wewe ujue, ufanye research, ujue nini unachotaka kukisoma, level gani inakudetermine uende wapi. Ukisema nataka kusoma PhD, what level nisome PhD? Uombaji wa PhD Ulaya na uombaji wa PhD Marekani ni tofauti. Ulaya PhD inafanywa by thesis. Maana yake katika uombaji unaomba supervisor, unaandaa proposal yako, unamtafuta supervisor katika chuo fulani, ana ile area of interest, unamwandikia supervisor. Marekani utafanya coursework kama mwanafunzi wa masters, au unafanya dissertation. Kwa hiyo unavyoomba unaomba chuo moja kwa moja direct. Utasoma miaka 2 mpaka miaka 3, ukimaliza ndio unakuja kufanya comprehensive exam, ndio unaweza kufanya dissertation. Kwa hiyo unaona utaratibu ni tofauti. Kwa hiyo what level lazima ujue hicho kitu. Unaenda kusoma lini? Kuna timeline. Huwezi kusema tu ngoja nataka niombe mwezi wa pili mwezi wa 4 nikasome. No. Kuna academic year inaanza lini? Ni muda gani umemaliza shule? Ujiandae vitu vya namna ile pale. Where? Nchi gani? Kama nilivyozungumza, nchi inategemeana. Mtu anaenda kusoma nchi za Ulaya PhD tofauti na kusoma PhD Marekani. Anaenda kusoma bachelor degree katika non English speaking tofauti na kusoma katika English speaking. Where? Nchi ina determine. Kuna nchi za Ulaya hazina hizo GMAT, GRE, MCAT, LSAT hazipo hizo. Wenyewe mtihani wa Kiingereza tu. Nchi zingine hazina hata mtihani wa Kiingereza. Program Ina determine. Kwa mfano, wewe unataka kusoma, nataka kusoma bachelor of law. Alafu ndio usome Marekani. Marekani haina bachelor of law. Unasoma any degree afu then unakuja kufanya graduate nani JD ambayo ni Juris Doctor, ambao ni law school miaka 3 baada ya kumaliza bachelor degree yako ya miaka 4. Unakuja kusoma Marekani, unakuja kusoma nije kuwa medical doctor. Marekani hawana bachelor degree ya kuwa MD, medical doctor, kama vile kama nchi za Tanzania, Kenya, Uganda hizo hatuna. Kwa lazima ujue which program ndani some. Kuna program zingine nchi fulani hazitoi, hazipo katika system yao. Na kuna program zingine zinahitaji uwe na extra prerequisites, uwe na vigezo vinginevyo au umesoma kozi fulani kama background. Kwa mfano, mtu amesoma kozi za social science, anaweza akaja kusoma Marekani mfano, akaja akasoma kuwa nurse, hata kuwa doctor baadaye. Lazima ujue kwamba inaruhusiwa huku. Kwa kuna vitu vingine ni tofauti katika nchi zetu na nchi zingine zinazokwenda. Kwa nini unataka kusoma hiyo program? Hiyo itakuja kutumika zaidi kwenye essay yako. Usiweze kusema kwamba bwana mimi ni masikini sijui nini hivi. No, wanataka kuonyesha jinsi gani wewe unavyopata hiyo scholarship. Nikiomba hii program, nakuja kusoma hii program kwa sababu gani? Mimi ni mtaalamu wa kitu kipi? Na sifa 1 2 3 na uzoefu wa kazi hii na hii na hii na hii. Hapa nilipo nina laki 1 2 3 ili kuweza ku-execute 1 2 3. Kwa nikija kusoma mimi, kutokana na uzoefu wangu mimi, hawa wanafunzi wenzangu, hiyo department itafaidika na uwepo wangu mimi eneo hili, hili na hili. Na nikimaliza hiyo program, hata kama una mpango wa kubaki, huwezi kusema na mpango wa kubaki huko. Nikimaliza hii program, nitarudi nchini kwangu, nitakuja kucover 1 2 3. Hawakupi scholarship tu kuja kuzamia Marekani au kwenda kuzamia Uingereza. No, wanakupa uje kusoma huku nchi afu rudi nchini kwako. Hilo swala kubaki ni swala lingine. Kwa lazima ujue why are you unataka kusoma hicho kitu. Kuna watu wengine wana apply hizi programs sio kwa niaba ya kwenda kusoma, wanaenda kusoma lakini deep down wenyewe ni relocation program. Hata kama relocation program lazima ujue jinsi ya kuandika. Huwezi kuandika kama mimi it was my dream since I was born in Kasulu Kigoma was to go to America and be American. Huwezi kupata scholarship, huwezi kupewa. Kwa hiyo ni vitu vya kuvizingatia hivyo hapo. Then kipengele cha mwisho cha sita ni how. Sasa how ndio jinsi ya kujaza ile pale. Wataangalia matokeo yako, wataangalia essay zako, statement of purpose au essay nyinginezo. Wataangalia CV yako umeandikaje, resume umeandikaje au CV yako. Wataangalia recommendation letter zako zimeandikwaje. Wataangalia kama una sample writing umeandikaje. Kwa ni combination of so many factors ambapo kila kipengele kimoja lazima ukiandike vizuri. Grammar yako unaitumiaje humo ndani? Tutachambua kimoja kimoja, statement of purpose ni nini, tutaangalia CV ni nini, sijui model gani, kwa sababu CV za wetu wengi wetu hapa tunaanza marital status, sijui name, date of birth, sijui religion. Hatuchagui pastor humu ndani, hatutafuti padri, mtu kuja kuwa padri hapa. Unaandika mimi ni born again Christian. Wamekwambia wanataka kuhubiriwa humu ndani. Unasema mimi ni swala tano. Hawa they don't care hivyo vitu. Kumbuka kwamba sisi CV zetu tumebase zaidi kuandika jinsi gani mtu anakujua wewe unataka ukoo gani sijui nini ili akusaidie, sio kwa merit. Hizi application ni by merit, so they don't care kama uko single, they don't care your dini kama ni Muslim au Sunni, they don't care kama ni Msabato, they don't care kama uko single au una watoto, they don't care. Usiviandike hivyo vitu personal, hizo unnecessary information. Wanachokitaka ni kuonesha wewe elimu yako na uwezo wako wa kazi, umeexecute vitu vipi na unaweza kucompete vipi katika highest level possible. Ndicho kinachotakiwa, ni hivyo vitu. Kwa how ndio unaenda kufanya execution ya kila kitu na kuweza kupata kitu unachokitafuta katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo jinsi ya kuomba na kupata, hivyo ni vitu vya kuvizingatia, vitu sita vya kuzingatia uweze kuomba na kupata scholarship unayokwenda kuiomba. Na hiyo na apply iwe ni bachelor, iwe ni masters, iwe ni PhD.